Na baada ya miaka 2 madarakani, serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto inajivunia gharama nafuu ya vyakula, ikiwa ni pamoja na unga wa mahindi ambao umepigwa jeki na utoaji mbolea ya ruzuku, kubuniwa kwa nafasi zaidi ya 200,000 za ajira kupitia mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na kuimarishwa kwa shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani.
Hata hivyo, miradi mingi ya miundombinu haijakamilika huku serikali ya Kenya Kwanza ikisema manifesto yake ina mpango wa miaka 5 wa utekelezaji miradi hiyo.
Uongozi wa chama cha UDA, hata hivyo, umesema kesi mahakamani kuhusu baadhi ya miradi na kuondolewa kwa mswada wa fedha mwaka 2024 vimeathiri utekelezaji wa miradi muhimu.
Honesty, believe very strongly that Kenya Kwanza is the first popularly elected government in Kenya that has endeavored to implement its manifesto, the plan.
Tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea kitara hichi.
Miaka 2 tangu kuchukua hatamu za uongozi, mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu chini ya ajenda ya mageuzi ya kiuchumi ya bottom up umesalia nguzo kuu ya Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza.
Within the cumulative period of the Kenya Kwanza government intends to deliver about 2 million units. I think we are steadily on course. The Uhuru government, in talking of its big four, I don't think delivered even 4,000 to 5,000 houses over the 5-year period.
Just remember that this project has actually faced a lot of challenges. Number one, people have gone to court, stalled until we had to redo the law so that we created a fund where the money will actually go. It has actually been stopped severally. We've had problems. It actually has faced a lot of litigation.
Ili kuondoa vizingiti vya kisheria, bunge lilipitisha sheria ya kuruhusu mradi huo kuendelea.
It's one of the biggest decisions this government has ever made, and William Ruto, to show that he's a man who's responsive, who is willing to listen, who has now come back to the public and said, okay, minus the finance bill, how else can we creatively fund our economy? The other only way, there are two ways to raise revenue, either you take debt or you raise taxes. So these are the kind of dilemmas we are always faced with.
Na ili kutimiza ahadi ya kampeni ya rais ya kubuni nafasi za ajira kwa vijana wasiokuwa na kazi, serikali ilijitokeza kubuni nafasi za ajira kidijitali kupitia vituo vya kidijitali katika kila eneo bunge. Mbali na hayo, katika juhudi zinazolenga kutoa mikopo ya gharama nafuu kwa wafanyabiashara wadogo, rais alizindua hazina ya Hustler mnamo Novemba mwaka 2022. Hazina hiyo imetoa mikopo ya shilingi bilioni 57 kwa watu milioni 24 kufikia mwezi huu.
A lot of people will tell you the Hustler Fund hiyo pesa ni kidogo. That means you have got better places to borrow. We are not targeting you. It's targeting the people at the best. I'm talking about the people who wake up in the morning and wanaenda kuzunguka town kutafuta kitu yoyote ya kufanya. We are trying to give them a little bit of mobility, a little bit of traction, a little bit of wings to fly to ensure that they can also grow.
Aidha, huduma zaidi ya 17,000 za serikali sasa zinapatikana kupitia jukwaa la mtandao almaarufu eCitizen. Hatua hii imesaidia serikali kukusanya shilingi milioni 350 kila siku kutoka shilingi milioni 50 hapo awali. Serikali pia inajivunia hali imara ya thamani ya shilingi ya Kenya.
Kila mmoja apande yake.
Pia kwenye orodha yake ya ufanisi ni hatua za kuangazia mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwekeza katika mazingira, huku mpango wa kupanda miti bilioni 15 ukiendelea.
We are working so hard to move the tree cover from 12.8% to 30% by 2032. We are supposed to be planting at least 1.5 billion tree seedlings or trees every year. We are behind target, or of course, as we speak now, we have an estimated over up to 500 billion already done. We want to green our environment. One of